Tunasalimiana mjina la Mwokozi wetu Yesu Kristo. Tukiamini ya kwamba Mungu iko pamoja nasi. Na Mungu ndio mwenye anajitumikiaka kazi. Nadhani sie wote hatuyue kama tulikusanyika na wageni. Nilisikia hamuko mnapokea wageni. Ila kile kitu kinakuwa mzuri sana. Eske mko wageni? Na kama hawako manake tuko wenye nyumba. Si amina? Tatembea polepole kwenye ndasikia vinanishinda, basi Roho Mtakatifu yeye aongozi. Kuko saa dada tunaendaka haraka haraka, ninaona niko na mremelea na kwenye naye achungane tu kwenye nitasikia siku najisikia mzuri, ndasema mkinyabwisha. Basi njoo vile. Mungu awabariki mjina la Mwokozi wetu Yesu Kristo. Tunatasikia neno la Mungu lenyewe nasema Bwana ni karibu. Si amina? Maandiko inatuonesha ya kwamba Bwana ni karibu. Andiko inasema kama tuko watoto ya Mungu inaomba tufurahi. Eske si amina? Ninakumbuka siku moya tulikusanyika na ndugu Mbarushimana, akatuambia, akatuuliza swali, akatuambia nani mwenye anaweza songa bugari na haiko mkiroho? Unasonga bugari na unasirika, hauko mkiroho. Ule bugari hauwezi legei. Si amina? Inaomba uingie mkiroho sasa. Si amina? Ungie mkilindi cha ile mai. Haleluya. Na njoo vile Roho Mtakatifu anatumikaka katikati ya watumishi yake. Bwana awabariki mjina la Yesu Kristo. Tunatasikia neno la Mungu lenyewe linasema Bwana ni karibu. Kila kitu kiko kinatimilika ndani ya macho yetu, mavita, matetesi. Neno la Mungu linasema wakati tutasikia mavita na matetesi iko katikati yetu, tujue ya kwamba Bwana ni karibu. Sasa mavita zilishakatimia. Si amina? Na matetesi zilishakatimia. Si kila kitu kilishakatimia. Si amina? Alisema ya kwamba musika hata sikilizana na mzazi yake. Mkazana hata sikilizana na mama yake Mungu. Eske vile vitu vishatimia haviatimia? Si vishatimia? Sasa kama vinatimia macho yetu tufanye nini? Inaomba tujitakase. Si amina? Leo tuko tunasikia kwa habari sana sana. Bako nasema se Kongo banatai angamiza. Me kwenye Mungu hapendi baiangamiza, hawawezi wezi. Si amina? Juu Kongo hawawezi iangamiza namna gani? Kuko watoto ya Mungu. Si amina? Kuko watumishi ya Mungu. Na kama natangamiza ile Kongo, inaomba ajulishe watumishi yake. Si amina? Mimi tunaamini ya kwamba mwenye anakamata vita ni Mungu. Na mwenye atamaliza ubishi ni Mungu. Si ndio vile niliwaambia? Ndio maana nilikatala jina ya Kamalampaka, juu Kamalampaka ni Mungu. Si amina? Niliwaambia kama jina langu ni Emanuel Niyirera. Mungu awabariki. Okay, basi tutasimama. Tutasoma maandiko. Sio kama mkono basi. Tutasoma maandiko Filipi 4:4. Hivi tunahama sasa. Si amina? Venye tulikuwa nao siku ya pili, manake tumehama. Roho Mtakatifu yeye anatumikaka sawa sawa vile anapenda. Twende basi. Wafilipi 4:4.
Furahini katika Bwana siku zote. Tena ninasema furahini.
Amen.
Upole wenu ujulikane na watu wote. Bwana ni karibu.
Msijisumbushe wenyewe kwa neno lolote, lakini katika kila neno kwa kuomba na kusihi pamoja na kushukuru, maombi yenu yajulikane na Mungu.
Tunakushukuru e Bwana wetu Yesu Kristo. Wakati ulikusanyikaka mu Edeni, ulikusanyikaka pamoja na Adamu na Hawa. Baba, maneno yenye ulikuwa unawaambia ilikuwa saa za saa 9, na sie tumekutega mu saa zetu za saa 9. Njo maana Roho Mtakatifu mwenye aliongozaka mu Edeni aongoze na hapa. Aongoze ndugu, aongoze dada, aongoze watumishi yake. Kila kitu chenye tuko na wazia ndani ya roho yetu kitoke ndani. Weye peke njo mwenye uongoze nafsi zetu. Tunakuomba tukiamini, tukijua ya kwamba tuko katikati yako, mu jina la Yesu Kristo. Amen. Tutatembea polepole. Si amina? Eske mnaamini kama Bwana ni karibu? Eske maandiko yote iko natimilia mu macho yetu? Basi tutasoma maandiko. Twende na msomaji. Sipendake saa niko nahubiri, dongo sijisikiake uhuru niko nasoma. Inaomba sasa msomaji kwenye ndamwambia asome pale. Si amina? Juu chakula kitapita, na manguo zitapita, na pesa zitapita. Chenye kitaishi milele ni neno la Mungu. Twende frère.
Furahini katika Bwana siku zote.
Furahini katika Bwana siku zote.
Tena ninasema furahini.
Tena ninasema furahini. Haleluya. Twende frère.
Upole wenu ujulikane na watu wote.
Upole wenu ujulikane na watu wote.
Bwana ni karibu.
Eske ni amina? Upole wenu. Juu matendo yenu weye hawezi ijua. Na ginzi unatembea hawezi zijua. Ginzi hawezi jiona nyuma ya mgongo yako. Na njo vile hawezi jiona mu macho. Si amina? Kama unataka jiona mu macho, unakamataka kioo. Na kioo yetu ni neno la Mungu. Si amina? Neno la Mungu linasema furahini katika Bwana. Tena linasema furahini. Si amina? Ninakwambia, mtu wa kusirika hataenda mu ufalme wa mbingu. Si amina? Mtu wa kusema bongo hataingia ndani ya ufalme wa mbingu. Mtu wa kutetana hataingia ndani ya ufalme wa mbingu. Mwenye ataingia mu mbingu ni mwenye anafanana na neno. Niliwaambia ya kwamba wakati bibi harusi bako na mchumbia. Eske si nilisema ile neno? Wakati bibi harusi bako na mchumbia, hashikamatake ginzi anapenda. Mungu awabariki. Amen. Na kwenye hauwezi, mama yako anakwambia, "Kaiba, kuna shikamata hivi, kuna shikamata hivi, kusema bunyumba yako busibomoki." Si amina? Sasa na leo neno la Mungu linatuambia tujinyenyekeze. Si amina? Bibi harusi wakati anakuwa ndani ya rushungi, hashikamatake ginzi anapenda, anajinyenyekezaka. Si amina? Tena bibi harusi kusema anyakuliwe, inaomba mavazi. Mungu awabariki. Nabii anasema sawasawa na vile mnaonaka bibi harusi wa hapa kudunia, wakati tuko na harusi, wakati unataka runga, kuko vitu vyenye vinakuombaka kusema uvitafuti. Mungu awabariki. Musika mwenye anachumbiwa, ukiona mubaya huko mzazi yake, anaweza beba na nguo yako. Juu anakamataka nguo, anagunja, anatia mu valise. Anakamata kila kakitu kenye anajua kako kata, dongo kenye anapenda, anatia ku valise. Si amina? Amen. Sasa wakati ya kuenda, wakati uko nakula mali, unazikulaka uko nacheka. Mais wakati ya kutoka munyumba, si unaliaka? Si unaliaka? Sana toka munyumba, unasikia se, njo huyu wanadamu wewe. Unasikia kama machozi natoka. Na dunia italia, sasa tutatoka hapa. Iko na salama. Iko na sema sema juu tungali hapa. Iko na mavita juu tungali hapa. Wakati tutatoka hapa, haleluya, batu watakosa salama. Bwana mwenye atabakia hapa Salama. Bibi mwenye atabakia hapa atakosa salama. Haleluya! Dunia yote italalamika juu ya bibi harusi. Haleluya, haleluya! Ndio maana andiki natuambia tufurahi katika Bwana. Eske si amina? Wakati watu wako mharusi, si wanafurahi yako, si wanakuwa na furaha. Unaona bamoya bako nafanya hivi, wengine bako natupa maua, wengine bako kabisa, unaona kila mtu anamerameta. Si amina? Na mwenyewe hawezi kucheka na chekaka. Si amina? Benye bako pembeni banaonaka kila mtu wanasema ona, ona harusi we, ona benye banaingia mharusi. Me bote banafananaka, me bibi harusi ni mu. Ndio maana kudunia mzima kuko watu wenye waamini message yenye ilitokeaka kumtumishi wa Mungu William Marrion Branham. Banaamini kama Branham ni nabii, banaamini kama Frank ni mwalimu, banaamini kama ubatizo ni mshina la Yesu Kristo. Me kusema batoke mufasi doctrine binabashinda, nabo banafanana na sisi. Haleluya! Jina ni moya, banajiita ba frère. Si amina? Ba frère. Frère ni Kifaransa. Mimi sikusomaka. Juu niko na masomo madogo. Mungu aliniitaka na sikusomaka. Si amina? Niko na 4e primaire. Hivi pale njo kwenye nilijisomeshaka juu baba yangu alikufaka na ningali mudogo na mama yangu akakufa ningali mudogo, juu alikufaka niko na miezi 3. Basi wakati nilijisomesha nikafika mwaka wa 4, masomo ikakuwa saa vile inadunda ikanishinda. Wakati ninishinda nikisema basi Mungu ikuwe mapenzi yako. Nikatoka kule nikaingia ndani ya zehebu. Nilikuwa presida wa chumba. Si amina? Nilikuwa presida wa chumba, manake mwenye angelienda mjangwa mie njo ningelimuombea. Na mwenye anataka karama alikuwa anakuya kwangu. Moya ya 10 na sadaka inakuya kwangu. Si amina? Unakutana kwangu munyumba niko silibatere mekuko vitanda vya magonjwa. Singelisema se musika ba musika kwangu walikuwa ba mingi. Si amina? Sasa kuona nilitoka kule bila kubebesha mimba, Mungu apewe sifa. Wakati nilikuwa kule nikamaliza miaka 18. Wakati nilimaliza miaka 18, mie jinsi mlikuwa mnaniona, mko mnaniona hivi, nilikuwa ninachukia ba frère. Mungu awabariki. Na mfrere alikuwa anafika ku parcelle yangu, ninamwambia toka we demo. Unakuya nishawishi na unapenda kuniambia sasa ubatizo ni jina la Yesu Kristo. Siku moja wakati nililala, nikasikia sauti inakuya. Ikanipandisha kumulima. Ikaniambia wewe hapa kwenye huko haiko kwenu. Haleluya. Shu nilikuwa nakatala ba frere na sauti ikanipandisha, ikanionyesha assemblée ya ba frere, ikasema ile njoo assemblée yenu. Eske si amina? Na akaniambia hivi, karama yako sitaizimisha, itaendelea sawa sawa. Ulikuwa unatumikia Mungu kinyume ya mapenzi yake, mbele unaenda nitumikia sawa sawa kadiri ya neno la Mungu. Haleluya. Nilitoka mule, niliingia msingizi karibu masaa 10 njo nilipata msingizi juu nilikuwa ninalala niko naomba. Basi saa 10, saa 12 kapiga, saa 10 na saa 1 kapiga, saa 2 kapiga, saa 3 kapiga. Kulikuwa wagonjwa wenye ningelitosha mchumba kusema barudie na wamepona, na kulikuwa wenye ningeliombea wanaenda mujangwa. Kulikuwa dongo balikuwa bamingi juu kila mtu alikuwa na sehemu yake, na wenye nitapatia mahitaji ya kuombea. Frère, sasa Mungu alikuwa ndani yangu. Jinsi alikuwa ananitumikisha, haungelikuya mchumba changu na uko na burozi. Mungu awabariki. Balikuwa wanakuya na burozi wakati ninaomba tu, nilikuwa nasimama sawa pale kumurango. Ile ni ushuhuda yenye niko nawapatia. Unakuya na burozi yako, ninakwambia wewe unajifungia yako burozi, itoshe ndani. Ukakatala pale pale ninakunyangula, ninakutupa nje. Mungu awabariki. Sasa wakati nilipata neema, nikaingia ndani ya message, Madhehebu ikalalamika. Mungu awabariki. Bakanitumana kwa barevera, bakaniambia frère, hakukuna kosa moya ya kumi, hakukuna kosa sadaka. Haleluya. Hakukuna kosa manguo. Tulikuwa tunakuuzia Mungu, umekufa nini? Bafrere ndio wenyewe wanakushawishi. Nikamwambia bafrere haiko ndio wenyewe walinibeba, Mungu ndio mwenyewe alinibeba. Haleluya. Pale pale wakati niliingia message frère, acha tupate jaribu sasa. Mkristo bila jaribu ni bure. Ukibatiziwa unaona jaribu haiko kwako, ujue kama Mungu iko na shakia juu yako. Haleluya. Juu wakati Yesu aliingia ndani ya maji, ilimubidi kwanza shetani amjaribu. Haleluya. Neno la Mungu linatuambia alimubeba ndani ya jangwa, akamaliza siku 40 iko naomba Mungu, shetani akamfikia kuu, akamwambia niko naona huko nyanjani, inaomba ugeuze majiwe ukule, ndio vile vinaandikiwa. Mungu naye akamwambia usijaribie Mungu wako. Pale pale kai hakuachia pale, alimubeba akamtia kumulima, akamwambia neno la Mungu linasema ruka, malaika watafanya nini? Batakunasa. Haleluya. Frère, hauwezi kuwa Mkristo bila jaribu. Ndio maana neno la Mungu linasema usiogope, Mungu iko pamoja na wewe. Usizisumbue. Haleluya. Juu tuko na Mungu mwenye anatupiganiaka. Haleluya. Basi tuingie mkilindi cha somo yetu. Ninajua ya kwamba Mungu anakusanyika pamoja nasi. Neno la Mungu linasema tufurahi. Tena tufurahi. Upole wenu ujulikane na watu kwenye unaishi. Bajirani wanakuyua. Mungu abariki. Kwenye unaishi bajirani wanakuyua. Kama uko kamulewa. Si amina. Kama mtu hawezi ingia kurupango yako, si bajirani wanakuyua. Pastori hawezi kuyua, me Roho Mtakatifu anakwambia wanakuyua. Kama uko murozi, si hatukujua. Me neno la Mungu linakujua. Si amina. Weye na roho yako na mwili yako vinajulikana. Si amina. Kusema ingie hapa, nani mwenye alikualika? Ni mzee Kashangi? Ni mzee Emanuel? Ni mzee Mivumbi? Ni mzee Murumba? Amen. Mwenye kulalika ni Mungu. Wewe peke na roho yako ulisikia linaingia ndani, ukasema leo ni makusanyiko. Si amina? Leo ni makusanyiko. Sasa ule mwenyewe anakuambia ni makusanyiko, sinaomba akubadilishe. Si amina? Juu Mungu frère, hii mwili yenyewe tunafanya, ninakwambilisha kweli, hizi nyama zenye tunafanya, hii udongo yenye tunafanya na damu havitariti ufalme wa mbingu. Si amina? So hii mwili yenye tunavaa, cha kwanza ikomo matukano. Si amina? Ikomo mashaka, ikomo kazarau. Si amina? Ikomo majivuno. Wewe unatembea, unakuna tembea, unazania uko unatembea, kumbe nyuma yako bako na kuteta. Si amina? Kwenye unapitaka wanakuteta na kwenye hauko wanakusemaka. Si amina? Usijione se uko wabie, dunia inakujua kama uko wabie ama uko wafo. Njoo maana kama uko Mkristo, dunia inakujua. Si amina? Wewe unaweza jifofiri unafika huko, unajifanya sawa vile Mkristo, unajipodoa, unavala kanguo kabie, kakiato kako kabie, unaenda saa mtakatifu. Dongo unakuwa sawa vile padiri, me wewe na roho yako vinajulikanwa na Mungu. Sikia, tuko tunasikilizana. Wewe na roho yako, si vyenye ulifanya depuis asubuhi, tangu asubuhi mpaka saa hii. Si wewe unavijua? Est-ce que sisi tunaweza vijua? Tukasema kwamba njia la Tutaje saini hasa tunaona ndani ya roho yako ni bongo. Mwenye na roho anaonaka ndani ya roho ya mtu ni Mungu. Mungu awabariki. Mungu awabariki. Si Yeremia 14:14 inasema wale wanabii wanayetabiri uongo ndani ya jina langu sikuwatuma. Mungu hawezi tuma mwanamke aenda hubiri na anaacha bwana yake. Mungu awabariki. Unaona mwanamke anafunga kikwembe, anakuya, anasema haleluya, Mungu ananituma. Alikutuma bwana wako iko wapi dada? Mumitume kuko mwanamke. Muniambie, mumitume mlikuwa kama mwanamke? Mbinguni ba malaika kuko mwanamke? Hapana. Ba malaika ni wa Bwana. Ndio maana kama hauheshimu bwana yako hautarithi ufalme wa mbingu. Na ukapenda kuona Mungu, angaona bwana yako. Si amina? Juu hii ni sura ya Mungu. Mungu awabariki. Hii ni sura ya nini? Na wakati Mungu aliumba Adamu na Eva, nani mwenye aliumbiwa wa kwanza?
Adamu.
Si ni Adamu?
Amen.
Si wewe alikuumba na nyuma ya mayani. Hii mayani. Mungu awabariki. Wakati balikuwa wanaviita majina, kuku anapita na bibi yake banapita. Wanasema huyu ni kuku mwanamke na huyu ni kuku mwanaume. Mungu awabariki. Mbuzi inapita na inasema hii ni mbuzi mwanaume na hii ni mbuzi mwanamke. Si amina? Sasa nyuma Adamu akajishaki. Akasema sasa mbona vitu ni viwili viwili? Mie Mungu alinifanya namna gani? Mbona mie niko mie peke? Mungu akaona ndani ya roho yake. Haleluya! Akaona ndani ya roho yake. Akaona kama nataenda mbali, akamsinzilisha. Ndio vile neno la Mungu linasema, akatosha mbavu moya, akakamata udongo, akaumbia kuile mbavu. Haleluya! Akatia ndani pumzi, mwanamke akasimama. Mungu awabariki. Na mwenye alikuitaka mwanamke ni nani? Ni Mungu.
Adamu.
Si ni Adamu? Wakati alimulamusha akamwambia, "Eh bwana, tulamuke bwana, ona kile kitu chenye kiko mbele yako." Angekuona vile. Anaona kunyele, anaona nyele ni za mrefu. Mungu awabariki.
Amen.
Kama ninasema nyele za mrefu, msinione mubaya.
Ndio.
Si amina?
Amen.
Juu Bakristo ba kwanza, Bakristo ba zamani, bafrere ba zamani, frere, tukajitia kwa bafrere ba zamani, basere ba zamani, mnaweza kutana mshaka anguka.
Ndio. C'est la vérité.
Juu bafrere ba zamani bangeliimba, hawatasikia ngoma, batasikia mikono. Mungu awabariki. Unasikia basere bako na kabisa, bako na himbaza. Haleluya. Unaona kabisa bako mkiroho. Mais bareo bako napiga mikono hivi. Eske bako mu Roho Mtakatifu? Ukaleta basere ba zamani na wewe nakutia pale, eske uko musere? Mungu awabariki. Mungu awabariki. Basere ba zamani ungelikutana bako na manyere mandefu. Na mwenye hana nyere anatembelea pasere yake. Anamwambia, "Papa, chenye kinaweza acha hizi nyere zangu zinakuwa safi za fulani ni kitu gani?" Kisha wanamfundisha jinsi ya kutengeneza nyere zake. Mungu awabariki. Mungu awabariki. Mais basere ba leo bako nakata nyere zabo, banaweka vitambala. Mungu awabariki. Banatuintimidate na vitambala, banatia vitambala, kumbe balishakata nyere. Mungu awabariki. Simwache tuseme kweli. Mungu awabariki. Banakata nyere zao, kisha wanaweka kitambala, juu katikati bako na desturi ya vitambala. Niko nawaambia hivi, hatuna desturi ya vitambala. Mungu awabariki. Hatuna desturi ya vitambala na hatuna desturi ya visuko. Haleluya. Hatuna desturi, sijui kama niseme nini. Tuko na desturi ya neno la Mungu litutengeneze. Haleluya. Inaomba tufanane sawa basere ba zamani. Inaomba tufanane sawa bafrere ba zamani. Haleluya. Sijui kama mko mnavisikia bien. Haleluya.
Uone msere mumoya mwenye alikutanaka na Yesu, bakamwalika ndani ya hekalu, bakasema tualike Yesu akuye ndani ya harusi. Alifika pale, kumbe walikuwa wanataka wamfezereshe. Haleluya! Wakati alifika ndani ya harusi, bakamwikalisha kwa kakiti ka nyuma, bakamwambia, papa, ninajua wewe unajitaka Mungu, ikala pale. Banakamata presida banamuweka kukiti ya mbele. Haleluya! Bengine banawapatia maji, me Yesu bakamuima maji. Bengine bakawapatia Yesu meza kupanguza, me Yesu bakamuima Yesu me. Haleluya! Neno la Mungu likashukia ndani ya dada mmoja, alikuwa na nywele ndefu. Haleluya! Alikuwa na machozi, angelilia. Haleluya! Machozi yake inageuka maji. Dada mmoja akakuya akasema, Yesu Bwana wangu, hata mie niko kahaba, hata mie niko mrevi, hata mie niko mtetanaji, me unihurumie. Aba hawajue chenye wako nafanya, lakini mie unikumbuke kadiri niko na tubu, na njo vile machozi iko natiririka kwa miguu ya Yesu. Haleluya! Wakati Yesu alisikia machozi na kuwa ya mingi, neno la Mungu linasema machozi yake ikamsukula. Haleluya! Neno la Mungu linasema wakati alimsukula akaona hakuna kitu chenye anaweza kupanguzisha, juu kitambara yake ilikuwa mademo. Haleluya! Alijitia munywele zenye hazina mafuta, akasema Yesu ni mkombozi wangu, akasema mfalme wangu, siwezi kupanguzisha kitambara, inaomba nikamate nywele zangu. Haleluya! Njoo zenye zimpanguse. Haleluya! Sera akakamata nini? Akakamata nini? Alikamata kitambala, alikamata nguo. Eske alikuwa na nywele tu? Alikuwa na vara mzuri. Haleluya! Akamata nywele akapanguza Bwana. Haleluya! Wakati alipanguza Bwana, neno la Mungu linasema balikuwa na mafuta yenye balikuwa wanapatia kila mtu ashipaka. Na kama tunasema mafuta ni Roho Mtakatifu. Haleluya! Mwanamke akaenda kauza mafuta. Haleluya! Ile mafuta, neno la Mungu linasema ilikuwa ya zamani, tena ilikuwa na dogo, kila mtu angenisikia iko ya kushindia ya kwanza. Esikia haleluya. Wakati alifungula hivi, iko napaka na Yesu, kila mtu akafanya machozi, akafanya hii mafuta inatoka wapi? Kwenye parole iko inaletaka furaha. Si amina? Kwenye parole iko unaweza pafika, unasema hapa kuko Roho Mtakatifu. Haleluya! Wakati alimpanguza akajiendea, alikuwa iko mwanamke msherati, akarudia ni Mkristo. Si amina? Juu ya nini? Si juu ya ufunuo. Na leo tunaweza jengewa kwa ufunuo. Mungu awabariki. Ndio maana ninabambia, na kama ninabambia ni vérité, tena ni neno la Mungu. Amen. Neno la Mungu linasema kujipamba kwenu kusikuwa kwa kusuka nywele. Sasa kusuka nywele kwenu, unihurumie nilisema, na kama mtanikatala haiko nyewe wenyewe mlinituma hapo. Kusuka nywele kwenu, pastor ndio mwenye aliwaambia msuke. Mungu awabariki. Si ni wewe na roho yako, wewe na roho, wewe na roho, wewe peke ndio mwenye ulisema. Pastor akukwambia, mhubiri akukwambia, wewe na roho yako ukasema acha nisuke. Nabii akasema juu ya kusuka, unaweza tia mo vifundo, unatia mo kinani cha kuchunga nywele zako mzuri. Si amina? Me sasa nasema usifanane na watumishi.
Amen.
Eske tunatia amina?
Amen.
Usifanane na nini?
Dunia.
Juu hapa nabii anasema wakati wadada wa kwanza walikuwa wanatembea ndani.
Ya mugini.
Vraiment.
Haleluya! Dunia yote ingelibatambui.
Amen.
Ese ni amina.
Amen.
Unatembea mubarabara, wanakuona jinsi nywele zako ziko na merameta, wanasema ule yeye akose ni musere.
Say, amen.
Me basere ba leo na basere ba zamani ba mzuri ni bawapi? Niko na bauliza, musere wa leo iko na jimakie. Mungu awabariki. Anakamata choko hivi, mnatashi nzia juu, niko na bisema. Mungu awabariki. Unakamata choko wewe unajimakie bien, unakamata fondant, unakamata kioo. Nabii anasema silaha ya shetani ni mwanamke. Mungu awabariki. Na kutaka kuona dunia ya leo, ona mwanamke. Haleluya. Juu ya nini banaume hao hawawezi kujisuka mzuri? Mimi nabo bako najisuka. Juu nilikuwa natembea hapa Mkampala nikaona wanaume baboya balishajisuka kabisa, manyele ziko naenda ziko nagusa hapa, nikisema esi bali ni wanamke ama ni wanaume? Niko nawaambia leo, hii dunia ya leo, Sodomo ya sasa, ndio vile nabii anasema.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Muketazamia dunia ya sasa, munatembea sawasawa na vile jinsi iko natembea, mutapotea.
Amen.
Mungu awabariki. Shetani anakrea silaha zote kusema pige bibi harusi. Haleluya. Ndio maana na sie silaha yetu ni neno la Mungu.
Amen.
Wakati anakrea silaha, na sisi tunakrea neno la. Ndio maana mwi wakati yetu hatuko wakati ya kubembeleza.
Hapana.
Mungu awabariki.
Amen.
Hatuko wakati ya
Amen.
inaomba tuseme kweli Wekunda unapasha buuza, me mweusi hauwezi buuza.
Yote.
Eske mnasikia? Wekundu unaweza kufanya nini? Si mafuta unaweza itafuta, unasifanya mwekunda na ulikuwa mweusi, si ndio? Eske ni ndio? Ni kweli? Ulikuwa mweusi unajifanya
Punda.
mekuka mafuta yenye unaweza kamata, ulikuwa mweusi, ulikuwa mwekunda unakuwa mweusi.
Hapana.
Jibu ni hapana. Si amina? Cha kukuonesha kama shetani leo iko na silaha mingi.
Amen.
Ukitaka kuona Mkristo wa leo, usione ndani ya nchi, ona ndani. Ukiona kumwili hautapata sere moya. Hii mwili yenyewe tunavaa inapenda kuvaa, iko na majipe. Mungu awabariki. Unakutana sere moya anavaa jipe yenye inafika huku katikati na kuikaa, anakosa jinsi ya kuikaa. Sere uko modemo,
Amen. Amen.
munikatale, siwezi penda muniitike, na muitike neno la Mungu.
Amen.
Se inaomba wakati utasimama mbele ya kiti cha hukumu, wakati Sara tasimama na wewe usimama, usikuwe tofauti na Sara. Si amina? Usikuwe tofauti na nani?
Sara.
Na Sara. Juu Sara kwenye utasema mie chenye kile yake nikikamata mubaya nikaenda nikapanika rido ni juu mie sina mtoto. Sara atakwambia nilimalizaka miaka 90 mie sina mtoto.
Sina mtoto mimi ni. Amen.
Mungu awabariki. Sara atakwambia mie nilimalizaka 90 na sina nini?
Ndiyo. Mtoto.
Na sina mtoto. Nikavumilia.
Ndiyo.
Sasa jua nini wewe hakuvumilia?
Vraiment.
Sha pale kama Sara atakupiga kipasu na anguka kule, Mungu ndio mwenye anajua. Haleluya. Tena kwa kile kiti cha hukumu. Andiki nasema hatutaika Yesu hataikala yeye peke. Ataikala na wazee. Si amina? Inawezekana ataka shanga toke mumwili leo, utamkuta pale anaikala pale. Junai atapreside kazi yenye alifanyaka.
Amen.
Mungu awabariki. Mungu awabariki. Frère Frank anasema nimepigana vita nzuri, nimeimaliza, chenye kinabakia Mungu unipatie taji yangu.
Amen.
Eske na wewe unaweza omba vile?
Amen.
Sinaomba na wewe Mungu akupatie taji, akupanguze machozi. Haleluya. Andiko inasema Kaka. Kuko wenye walitoka mu usherati.
Mingi.
Si amina.
Amena.
Kuko wenye walikuwa kahaba, bako na marido. Me parole kabachonga mzuri kabatia kumstari.
Amena. Amena.
Haleluya.
Amen.
Kuko wenye walikuwa mrefu, bako natembea bako na andika munane kenda.
Ndio.
Meo juu neno la Mungu ni la kweli, ikabatosha kule, ikafanya watoto ya Mungu.
Haleluya. Amena.
Sasa haiko wewe mwenyewe ulijiokoa, Mungu ndio mwenye alikuokoa.
Amen. Amen.
Kitu gani chenye utapatia Mungu? Ni pesa, ni mtoto, ni bwana yako, kitu gani?
Hakuna. Hakuna. Jamais.
Ni nyumba. Haleluya! Chenye unaweza mupatia ni roho yako.
Amen.
Haleluya! Mimi sina saa, nilisahau saa yangu
Njo ile pale.
na ile siwezake nani ilihesabu. Si niliwaambia niko na masomo kidogo. Pale njo mzuri. Inakuwa 17h, maana yake tarudia 18h. Eh? Kuja ni 18h. Maana yake 17h45 50 ni kati. Sawa. Mungu awabariki mjina la Yesu Kristo. Tutakimbia haraka. Juu tuko watoto wa maandiko. Haleluya. Tunasoma Wafilipi 4:4 inasema upole wenu ijulikane na watu wote. Bwana ni Ese, mnaamini kama Bwana ni karibu? Tutakamata Yakobo kipande cha 5 mstari wa 7. Mbio mbio haraka.
Ndugu, vumilieni basi
Ndugu,
Amena.
mvumilie basi, tutie amina. Ese sisi tunavumilia.
Amena. Amena.
Kuona ulifika hapa, ulitoka muijua, ukatoka kule, mwingine akatoka kule, mwingine akatoka kule, tunakuwa tunavumilia hapa. Kifukutu cha hapa tunakivumilia. Banasema ndugu, dada, uvumilie basi.
Vraiment.
Eske ni amina?
Amina.
Twende frère.
hata kuja kwake Bwana.
Hata kuja kwake Bwana.
Tazama, mlimaji anangoja mazao ya nchi.
Tazama. Bangapi wenyewe wanakubali kwa balimaji? Mungu awabariki. Na mie niko ndani. Mlimaji analimaka na iko na matumaini. Si amina? Mlimaji analimaka na iko na matu. Mlimaji anauzaka shamba. Wakati anauza shamba, anasema hii shamba yangu ndapanda mo birai. Mungu awabariki. Wakati unauza shamba ukaiacha itajilima. Si unatafutaka bakulima. Na Yesu iko natafuta watumishi yake. Shamba yenye tuko nasema ni hapa. Eske ni amina? Shamba ni nyie. Haleluya. Batumishi wa Mungu ni wenyewe wanafika hapa kuima zababu. Haleluya. Kwenye ulikuwa unapendama wanapachonga. Haleluya. Kuko wenyewe banakualaka ku message na kuko wenyewe banatiaka amina nabo wanajengewa. Junye watu hamwezi sikia message pa limoya. Inaomba pamoja basikie, wengine bakwaziki. Si amina? Juu wakati Yesu alisema katikati yenu kuko mtu mwenye atanitoa. Bamoya bangelionana wanasema Kashambi ni mimi. Kashaki nani ananiuliza ni wewe. Kisha sasa na Yuda naye alikuwa ndani, yeye ndani ya roho yake alikuwa anajua kama tamtoa tu. Mungu awabariki. Na kila mtu akajiuliza ndani yake. Si amina? Petro angaliuliza Yohana, eske ni mie? Haleluya. Kuko benye balikwazikaka na kuko benye baliokolewa. Yesu akawaambia banafunzi yake, leo hamutakula mikate, mutakula nyama zangu. Si amina? Leo mtanikula, mutakula nyama zangu na mtakunywa damu yangu. Mafarisayo wakasema, ala, probleme inaingia. Wewe Musa alituambia tusikule nyama na damu yangu. Ile ni sheria. Ikakuwa kikwazo juu ya wanani? Ya Mafarisayo. Mara watoto ya Mungu wakasema, aha, hatuwezi toka kwa huyu Bwana.
Anasema hata useme ni shinjori yaye ndakukuwako tu. Si amina? Pale pale Jésus baboya bakaanza toka, bakatawanyika, bakaenda. Me Petro akabakia kazizini. Yesu akageuka akamwambia, mbona wewe unabakia? Unabakia juu ya nini? Na wewe si uende. Petro akamwambia, ndakutoka hapo niende wapi? Sasa tutatoka kuneno tuende wapi?
Hakuna.
Kuko fasi kwenye tutaenda? Ukaenda Kongo kuko maiti. Ukaenda Ulaya kuko maiti.
Ndio.
Ukaenda Uganda kuko na makaburi ziko pale. Mungu awabariki. Leo unaweza enda Bulaya, kadiri uko na watoto tano na maiti ni ta, na serikali ni ta, na depato ni ta, ni tano. Mungu awabariki. Unazalaka watoto 10, serikali zinakuwa 10. Mungu awabariki. Msavingi yako kama uko na watoto tano, uyue kama vifo ni vingapi? Ni vitano. Na wakeishi ni neema ya nini?
Ya Mungu. Amena.
Mungu awabariki.
Amen.
Mu watoto tano yako muko maibobo, kuko soda, si amina?
Amen, amen.
Na kuko mwenye atakupiga mipaso. Watoto wanakuwa sawa sawa. Haleluya. Ukaona mudunia hii kuko watu ba mingi wenye biko tofauti. Haleluya.
Amen, amen.
Weye Mungu alikuchaguaka na anakutosha kule. Cha kwanza kwenu mlikuwa warevi. Mlikuwa warevi. Baba yako alikuwa mlevi, mama yako alikuwa mlevi, na jamaa yote ilikuwa mlevi. Me weye Mungu akakutosha, uliipatia nini?
Hakuna.
Si ni neema ya Mungu?
Amena.
Si ni neema ya Mungu?
Amen.
Wengine wakazala watoto wakakuwa makahaba. Me weye ulipata mnyumba, ulipatia Mungu nini? Haleluya. Ndio maana Mzaburi 23 inasema Bwana ni mchungaji wetu, hatutapungukiwa na kitu.
Amena.
Tukilala ni mchungaji.
Ndio.
Tukaenda msoko ni mchungaji. Haleluya.
Amen.
Mbuzazi yetu ni mchungaji. Haleluya. Munyumba yetu ni mchungaji. Haleluya. Tunatembea kumoto ni mchungaji. Haleluya.
Amena.
Kitu gani chenye kitatutenga na Bwana?
Hakuna.
Unajua, tukiuliza kila mtu kwenye alilala, huyu alilota vyake, na huyu akarota vyake, na huyu akarota vyake. Si amina? Hakuna mwenye alikutanisha na mwingine. Mungu awabariki. Mungu awabariki. Tukaona kila roho ya mtu, kila mtu iko na jaribu yako. Si amina? Wewe uko na jaribu yako na mimi niko na jaribu yangu, hatutakutanisha. Me Bwana ni mchungaji, yeye ndio mwenye anamalizaka shida. Uko na shida ndani ya nyumba, wewe nyamaza, Mungu atakupigania. Haleluya. Juu wakati tutanyakuliwa sema, neno la Mungu linasema tutatembea kwa barabara ya dhahabu, na sisi tutakuwa tuko dhahabu. Haleluya. Dhahabu, kusema ujue kama ni dhahabu, unaitiaka ndani ya moto. Haleluya. Moto inaichunguza, inaona kama ni dhahabu ya kweli kweli. Mungu awabariki. Na moto yenye tuko nayo ni neno la Mungu. Buamini bwako tutakutia kwa maandiko. Si amina? Wewe na roho yako mubyenye tulisema ulishatosha chako. Mungu awabariki. Mungu awabariki. Mlimaji anavumilia. Wakati anavumilia, anauza shamba, anatia ba kukatakata, akishatia ba kukatakata, anatafuta walimaji. Si amina? Zile zote ni pesa zenye ziko nafanya nini? Ziko naenda. Me iko na matumaini kama zitarudi. Si amina? Eti unachuruzaka kitu, unatia mo pesa, unaiwaka mwenye atazikupatia. Si Mungu ndio mwenye anauzishaka. Unaweza kuwa na business, unakatala kuya kwa makusanyiko. Eh bwana, business yako haitaenda. Mungu awabariki.
Amen.
Mpaka watakatifu tutatoka hapa, Tuko nazo.
Amen.
Mungu awabariki. Tuko na baraka.
Ndio.
Haleluya. Unaweza fungula, unakamata moto yako unaibeba mubarabara, utaanza asubuhi hauya apata kilia.
Ndio.
Me wakati unatoka hapa kwa makusanyiko, wewe uko unatembea tu unaona kilia. Haleluya.
Amena.
Anakwambia frere ni bebe. Ni ngapi? Kwenye ungeniendea 4,000, frere anakupatia mtu wako.
Ndio. Amen.
Zile pesa haiko wewe mwenyewe umezicreate.
Mungu mwenyewe.
Si Mungu tu mwenyewe anazicreate.
Amena.
Ukaona bia mwile mtu wako, mko mmoja ya 10 ya Mungu.
Ndio.
Si amina?
Amen.
Si amina?
Amen.
Siko munyumba yako. Vyenye uko navyo Mungu anavijua.
Ndio.
Mungu awabariki. Mungu awabariki. Unaweza kuwa na pesa. Me kuko wenye wako nazitafuta bashaka zikosa. Unaweza kuwa na chakula. Hapa mu Uganda kuko wenye wako nalala njaa.
Ndio.
Mungu awabariki. Unaweza kuwa na manguo. Kuko mwenye hana nguo kusema apate nguo anafanya hivi. Sasa wewe ulipatia Mungu nini?
Hakuna Bwana.
Pasipo tu neema ya Mungu.
Tosha.
Si neema ya Mungu frère.
Amena.
Sinaomba kama unaikara hapa. Sasa utapiga magoti useme Mungu, nilikuheshimisha, nikakupatia saha yako, na mimi nipatie yenyewe ningelipata mwile saa.
Amena.
Kama utachuruza se, au nom de Jésus ninasema Mungu atakulipa.
Amena.
Inaomba tule frère, tule sœur bakuwe na kazi.
Amena.
Kama Mungu atakubariki uko na nini?
Ndio.
Si ndio vile waliulizaka nani?
Musa.
Musa.
Amen.
Musa uko na nini? Musa angelisema niko na kisu. Me akasema chenye nasema ni fimbo yenye niko nayo.
Ndio.
Haleluya.
Amena.
Na wewe hauna chenye uko nacho ni neno la Mungu. Neno la Mungu lenyewe lilikutosha kwako, likakufikiza hapa, na wewe uambie Mungu, Mungu, niliheshimisha kazi yako.
Na wewe.
Cha kwanza uheshimishe kazi yako.
Amena.
Si amina?
Amen.
Niko munyumba ya ruwaji. Sasa mie nilikosaka nini? Mbona ulisema hatutakuwa mikia? Juu ya nini na mie unanifanya maskini? Nitoshe mu maskini uniakanishe kwenye kuko watu wa nguvu.
Amena. C'est notre promesse.
Hakuna mtu mwenye anauzaka gari na hayauza kinga.
À jamais.
Jamais.
Ndio.
Jamais. Upate moto na hauyatengeneza chuku du frère. Hakuna. Chenye ulikuwa acho haiko wewe mwenyewe unajifanyia kacho.
Jamais.
Unaona kama watoto mara mingi, unaona mtoto anatengeneza kakiti, anakatia humu katikati ya miguu, anatembea vuu, ule mtoto iko na kreye gari. Mungu awabariki. Hata iko mjamaa ya kimaskini, mimi Mungu atampatia. Si amina? Si amina? Base hatuko maskini, tuko matajiri.
Amena.
Si amina? Si franga za kashangi ni zangu.
Amena. Amena.
Nikilala njala na Mungu anaweza mupika.
Ndio.
Si amina?
Amen.
Sina zako ni zangu.
Ni zako frère.
Na zangu ni zako.
Amena.
Si amina?
Amen.
Ukafika Rwamwanja usikose kusema mie ndakula kuku rujogo. Hata sinaro na mie ndajiaranja tu nikipata.
Ndio.
Juu ni Mungu mwenyewe nafika.
Kwangu.
Si amina?
Amena.
Mungu hamutamuonaka kumacho.
Jamais.
Amen.
Amen.
Kusema muone Mungu uanze uone ndugu yako.
Amen. C'est ça.
Eske mnaamini kama tuko watoto ya Mungu?
Amen.
Mnaamini kama Mungu anaweza kupatia upendo?
Amen.
Na kama anatupatia upendo, atupatie na mali.
Amen.
Si amina?
Amen.
Mnatia amina?
Amen.
Mnatia amina?
Amen.
Ba frère, siku moja kuko frère mwenye niliambia. Nikamwambia frère, uko nalia, unasema sema teso inakutesa. Na nafika kwangu. Akasema frère, wengine wako naenda Ulaya, memie mateso inanitesa na sina pesa za kutopana kwa ofisi. Nikamwambia frère, uko na nani na vitumaini kama utaenda Ulaya kweli? Nikamwambia frère, kama uko nasikia niko ndani, acha tukuombee. Alipiga magoti, tukamuombea. Haleluya.
Wakati tulimwombea magharibi, asubuhi gari ilikuya kwake, dossier ikafungulika. Haleluya! Alikuya mwasambra akasema, frère, hivi dossier imefungulikana na jana sababu niliombea. Haleluya! Nilipata neema mubitongole, wakanitafuta leo wamenipatia mitwaro 30. Muile 30 muze muambri akatosha mitwaro 20 akasema muiuze muambri na mimi nitakula 10. Mele ukamwona alikuwa anatumika dossier, dossier yake ilishamalizika, anangoya tu bakisha fungula vya Ulaya iko naenda. Me wakati anaikara muassemblée banaimba, anaimbaka na kiroho, anaimbaka na kiroho bashira na uwabonye ibitangaza Imana yamukoreye ni uzayi
Haleluya.
akumva yuko ari birimo.
Viko ndani.
Sasa buri muntu wese afite ibyo Imana yamukoreye.
Amena. Kwa kipekee.
Si amina?
Amena.
Si uko na vyenye Mungu alikutumikia.
Amena.
Ulikuwa na jamii, Mungu alishaimaliza.
Ndio.
Sasa unataka nini? Hii ulikuwa unaomba Mungu wangu kwenye mabwana wako na kuya kwetu.
Haleluya.
Mimi nilikuwa niko musika, mimi nisemeshake. Mungu akatuma kibwana kikakusemesha. Unasema bwana wako wewe mwenyewe ulienda mtreze. Si ni Mungu mwenyewe alimtreze.
Amena.
Unyumba yako haiko wewe mwenyewe unajenga, Mungu ndio mwenyewe anakujenga.
Mungu. Amena.
Mjengaji hata naweza jenga, mjengaji wa kweli ni Yesu Kristo.
C'est le Seigneur. Amena.
Unaweza kuwa na bunyumba, wewe unaona bunyumba ni wako, mimi haiko wako, ni wa Mungu frère.
Ndio.
Usizanie ulitafutaka mwanamke wapie mwenye gari.
Hakuna.
Mimi naona karatasi.
Vraiment.
Mungu awabariki mjina la Yesu.
Amen, frère.
Mungu ni wa utaratibu.
Amen.
Mungu awabariki.
Amen.